Nilipokuona nilihadaika, nilipokuona nilihadaika, nilidhani wangu uwe wa maisha, si wa peke yangu, si wa peke yangu, si wa peke yangu, kumbe washirika, kumbe washirika, kumbe washirika, kumbe washirika, kumbe washirika, si wa peke yangu, kumbe washirika, si wa peke yangu, si wa peke yangu, si wa peke yangu, kumbe washirika.
Mtazamaji, tumeanza vizuri kabisa na Siti and the Band. Umeona kabisa hapo Afrofusion, yani mziki fulani hivi wanasema mziki wa kumtoa nyoka pangoni. Sasa ndio huu hapa, nyoka anatoka pangoni. Mambo yakiwa mazuri kama hivyo katika kipindi chetu kizuri cha Art and Lifestyle. Mimi naitwa Neema Kibanda, nitakuwepo nao hapa tukizungumza mambo mazuri, mambo mengi, lakini vile vile tutakuwa tunakupa hiyo inaitwa mambo mazuri mazuri hapa. Maana nataka kusema udambwi dambwi, lakini kwa sababu mambo yamejaa ni mengi sana, tutakuwa tunakuonjesha pia mtazamaji. Hutakiwi tuwe kutuacha, tunatakiwa kwenda pamoja mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu Siti and the Band ndio wageni wangu leo hapa katika Art and Lifestyle. Watatuambia Afrofusion hii style yao inaimbwa wakati gani, hizi nyimbo zao zitakuwa zinaimbwa kwa wakati gani? Je, ni za kwenye maonyesho makubwa ama maonyesho madogo ama inakuwaje, na vitu vingine vingi tunaenda kuzungumza nao. Cha msingi na muhimu sana mtazamaji, usituache, uwe na sisi mwanzo mwisho. Karibuni sana.
Asante.
Mambo ni mazuri kwa kweli, mmefanya kazi nzuri sana. Tumeonjesha watazamaji pale, tumewapa udambwi udambwi. Nini?
Udambu.
Udambwi udambwi. Kwa hiyo nilipatia eh? Asante. Unaitwa nani kwenye Siti the Band, unafanya kifaa gani wewe?
Naitwa Neema Suri, napiga violin kwenye Siti and the Band.
Neema wa jina wangu. Hebu kidogo chu chu chu. Hebu tukisikie. Oh, tena kidogo kwa nguvu. Aha, hicho ndio nakipenda mimi hicho. Siti mama lao. Wewe ndio mama wa wote hapa kwenye bendi. Hongera sana. Wewe tutaongea mengi, tutakuja baadaye.
Asante.
Ngoja tuongee pale na kaka Kikofia.
Naam. Kaka. Naam. Kitarubushi.
Kitarabushi. Ehe, jina lako?
Jina langu naitwa Jimmy the Drummer, lakini jina ambalo sikushirikishwa wakati nimepewa la wazazi wangu ni James Clement Simon. Yeah, kwenye Siti and the Band nacheza drums, lakini pia nacheza na tabla au tarbuka.
Tarabuka. Hiyo inaitwa tarabuka.
Yeah, tarbuka.
Hebu itarabushe kidogo. Wow.
Tarbuka wenyewe.
Tarabuka.
Au dumbak.
Ah, hilo jina la wapi hilo?
Dumbaki ni hilo jina ni jina la Kiarabu, lakini pia wanalitumia sana Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo ni dumbak na kuna kidogo chake ambacho wamekitengeneza, yani wametengeneza Wazanzibari wenyewe, inaitwa kidumbaki. Ndio maana ukisikia ngoma ya kidumbaki, kile kidumbaki chenyewe baba yake ndo huyu, wamemodify kutoka hapa.
Siti, narudi kwako wewe, ndo utakuwa mzungumzaji wetu mkubwa leo ukitubeba Siti and the Band. Na nimemsikia hapa Neema na nimemsikia Jimmy, na tamani pia kujua kutoka kwako ilikuwaje sasa ukafikiria kwamba Jimmy akishika hichi kingoma chake na Neema akishika hapa violin yake tutaenda sawa. Hilo wazo kwanza ilikuwaje? Mlikutana vipi nyinyi?
Siti and the Band sio ni family ya, ni familia moja yani, sio kwamba ni bendi ya kwangu, hapana.
Aha. Basi hebu tuambie jina lako halisi wewe.
Jina langu halisi ni Amina Omar Juma, lakini la usanii ni Siti Amina na bendi ni Siti and the Band. Lakini hapo katikati historia yake ni kwamba ni influence tulioipata kutoka kwa Siti Binti Saad.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo personally nikasema kama Siti ni lady, ni kama bibie kwa Kiswahili Siti. Kwa hiyo kwani nisijiite Siti Amina, kwani nijiite Lady Amina wakati na majina matamu kwenye jamii, jina kama hili tamu kwenye jamii. Hata nijiite Siti Amina. Lakini pia Siti and the Band kubeba legacy nzima ya Siti Binti Saad kwa usasa.
Tukaona tuite pia Siti and the Band. Kwa hiyo ni family ambayo of course ilianza na watu watatu, ikaendelea kila siku. Ni family ambayo ukiwa uko positive, uko vizuri, unaingia mradi gurudumu liende kwenye safari. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko sita, lakini tumekuja watatu kuwakilisha.
Hongereni sana. Siti and the Band sasa inafanya kazi nzuri na gumzo kubwa. Naamini hivyo hata Zanzibar wanawakubali kweli kweli. Madhumuni sasa ya kusema okay, Siti sasa tunataka tukue, mnataka kufanya kitu gani kwa Watanzania sasa? Maanake sasa mnaenda mnakuwa, mnataka kufanya kitu gani kikubwa ambacho kitengeneze hii brand yenu ya Siti and the Band popote itakakosikika, hata kama ni jingo ikisikika ijulikane hii Siti and the Band.
Msingi wetu sisi baada ya kumaliza katika chuo pekee Zanzibar cha mziki, tukaona katika jamii yetu kuna gap. Gap ambayo kwenye sanaa tunadharau cha kwetu kwenye usanii, umeona? Na ili kupeleka mziki wa Tanzania mbele ni lazima tuthamini cha kwetu, tuone tunapelekaje kwenye usasa. Kwa hiyo kama Siti and the Band tukasema tuna traditional instruments, lakini hii ni karne ya 21, ni vijana. Hemu tushabihishe vijana wenzetu kupenda cha kwao. Kwa hiyo tukachukua hiyo mirindimo ya nyumbani, ukiachia taarabu ndo famous mziki kwa Zanzibar, lakini na mirindimo ya nyumbani tukasema acha tupeleke mbele. Kwa hiyo identity yetu ni cha kwetu kwenye usasa. Kwa hiyo hata mziki wetu ukisikia unasikia tofauti. Huo ndo msingi wetu ukisikia Siti and the Band.
Wow. Hapo kwenye mirindimo hapo ndo ndio tunapigia mstari kwanza, tuanze na hapo. Si unajua Jimmy, si unajua mirindimo hapo ukirindimisha na hilo nani ngoma yako mambo yanakuwa vizuri. Sasa mmesema mnafanya na tradition, sawa? Ipi ambao unaipenda sana? Nataka mtazamaji hapa, tunajua hapa tunataka uhalisia tuone, kwa sababu mimi niko jikoni najua na mtazamaji anatamani sana kuwa anapata hivi vitu. Mimi namsaidia mtazamaji ili aone kwamba yes, Siti and the Band wako bie. Mirindimo ipi tupige hapa saizi? Maana nimesema dakika bila mnafanya.
Kuna nyimbo kwenye bendi ndo favorite one ambayo tunaipenda inaitwa Nielewe, ambayo pia hata kwenye YouTube ukiandika Siti and the Band Nielewe unaipata. Inazungumzia pia harakati za mwanamke ndani. Pia ndani yake utaona Uafrika, utauona unyumbani, Utanzania, utauona pia utaarabu kidogo. Kwa hiyo wa enjoy tu.
Karibu mtazamaji.
Mambo ni mazuri, Siti and the Band wako hapa, wanatuburudisha kweli kweli. Ya unajua ukiwa unasikiliza hii muziki hapo, kama ndo unakunywa soda yako nadhani inashuka vizuri kabisa yani, Hebu tuambie Siti, ni wakati upi sasa mnakuwa mnasema okay, leo tunataka kwenda labda sijui kwenye tamasha ama kwenye nini? Ni misimu gani hasa nyinyi kwenu mnafanya labda matamasha ama hivyo kuzunguka, ama na nyinyi mnakuaga sijui na ile album alafu mnafanya inaitwa nini, media tour ama inakuwaje? Na nyinyi mnafanya hivyo vitu?
Kwa sisi in the band tuna mziki ndio maisha. Na maisha ni burudani. Kila siku zipo burudani. Kwa sisi unavyotaka tunataka. Kwenye matamasha tunafanya, kwenye kuna ma corporate gig hata da tunakuja sana kwa corporate gigs, kuna maharusi sijui nini pia tunafanya, lakini pia tuna album, maona tuna show za kwetu wenyewe tunafanya. Sasa hivi tuna album, tumefanya album miaka miwili nyuma, tukaja kuizindua, tukafanya kwenye kuna SZF ilifanyika mwaka juzi, tulikuja pia tukafanya show kwenye ile hafla. Na sasa hivi tumeenda kwenye album ya pili ambayo kwa sasa hivi tupo da kwa sababu ya kurelease moja ya ngoma ambayo ipo katika album. Unaona?
Mtazamaji, Siti and the Band wana mambo mengi sana kama walivyokuambia, wanazunguruka kwa ajili pia wameweza kutambulisha albamu yao mpya na vitu vingine vingi. Ukiangalia vifaa vyenu naviona vizuri vya kishua sana. Wateja wenu wakubwa labda ni wakina nani? Yaani naona kama imekaa wazungu ni wengi au na sisi Waswahili tunakuja huku?
Vifaa ti vya kishua. Of course vifaa hivi huwezi kupata hapa. Inabidi lazima uagize kama magitaa nini, ni sawa sawa tu, vyombo vyote vingi vinaagizwa kasoro ngoma hizi ala za Kitanzania. Kwa hiyo afu sio rahisi kivile. Kwa hiyo ndio maana hapa yani mimi unamuita mtoto wangu wa pili. Kwa sababu lazima umtekea akidondoka pa kapasuka. Umeona eh? Kwa hiyo tuna ya
Ni gharama.
gharama. Sio masara.
Tunaangalia pia kitu gani kwenye Siti and the Band kigumu, yani kikutana nacho kisema leo tumekutana na kitu kigumu sana. Yani ina maana leo Jimmy na ngoma yake hatafanya kazi, Neema na yeye na kifaa chake hatafanya kazi.
Changamoto kwetu tunaviona hivi vifaa viko very sensitive, yani kwenye mpaka kufanya kusikika.
Hebu muonyeshe mtazamaji kigeuze geuze na huko nyuma tuone mtazamaji.
Umeona? Of course kiko very
Ina shine vizuri, muonyeshe tu mtazamaji.
kiko sensitive, pia kwenye sound yake very sensitive hivi vyombo vya utamaduni. Kwa hiyo sisi cha kwanza tukiwa na show yani bila kupata sound nzuri, I mean sound nzuri, yani sound engineer, ni sound engineer lakini kuna vyombo, aina nzuri ya vyombo, basi hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu hatuwezi kudeliver kitu ambacho, kwa hiyo yani bora yani kusiwe na watu wengi lakini tupate sound nzuri.
Yule sound engineer kwenye hiyo show.
Yani muhimu sana, hata manager anakuwa anasema sound gani mnatumia, sound engineer. Of course tunaye sound engineer wa kwetu. Kwa hiyo changamoto kubwa kwetu ni kuwa na sound nzuri. Bila hivyo hatusikiki. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo tunaipata.
Kati ya huyu na wa kwako na yule pale wa Jimmy, yupi aki mess kidogo, yani akikosea ile kidogo ti, wewe uendi sawa? Huyo.
Huyu ndo dereva wetu.
Mimi, yani mimi nikivuruga tu. Maana mimi ndo moyo wa ile groove.
Okay.
Kwa ina maana ninavyowapeleka ndivyo wanavyoenda. Nikiwaingiza mtaroni wanakuja, nikiwapeleka huku watakuja. Kwa hiyo mimi nikizingua basi na wao watapotea.
Oh, wataumia pia.
Lakini yule anaweza akakosea, huyu akamuokoa. Yule anaweza akakosea, huyu akamuokoa kwa sababu wote wana strings. Umeona?
Na wewe unaelewa kabisa kwamba hapa Siti anaelekea anaenda wapi?
Yeah, naelewa. Kwa sababu tuna spend muda mrefu kwenye mazoezi ili mradi watu wote tupige kitu kimoja, yani tuna arrange kila kitu, kila mtu awe na mwanga kwenye ile sound tunayoideliver. Kwa hiyo yeah.
Mazoezi ndo kila kitu.
Kwa Hapa sasa tumeelewa kwamba yule ndo dereva.
Dereva yule. Kwa maana sipendi kumuudhi kwa sababu nikimuudhi atasema na
Ehe.
Alafu mimi of course mimi yani mimi ndo katika bendi, mimi ndo mtu wa ku catch my feeling.
naona.
Yani kuna kitu kama vile unavyosema, niliposikia chombo kimoja tu, basi yani anakuwa siko sawa kwenye ile show. Nitaperform tu ile, hawa unakuta wananiambia cheka baba cheka huko nyuma. Unajua, lakini nimenuna hivyo, unajua kwa sababu kuna kitu fulani sikisikii. Yani kwa mimi nipo sensitive sana kwenye kutaka sound poa.
Kama dereva umepitishwa njia yenye mashimo.
Si unaelewa? Alafu gari yangu matairi nimeyaweka leo. Unanichanganya.
Siti and the Band, mtazamaji, wanafurahisha sana, vitu ni vizuri kweli kweli. Hapa maongezi ni matamu. Tunatamani pia tuwaonjeshe kibao kingine sasa, au hichi kinachobeba kwenye hii album ambayo iko sokoni sasa hivi.
Yeah.
Subira, eh?
Goma jipya.
Hiyo hiyo Subira.
Tusubirike sasa.
Nimezama kwako wewe, fukizo lako sina mwinginewe. Nimezama kwako wewe, fukizo lako sina mwinginewe. Hey! Chozi la mahbuba malipo kwa Mungu Muumba, heri niseme ukweli kuliko kuliza mtima. Anayekupenda mpende, muinge asiondoke. Anayekuenzi mtunze, machuri wasimteke. Anayekupenda mpende, siumize mtima we, wazi mweleze alewe ukweli wako we. Nimezama kwako we, fukizo lako sina mwinginewe. Nimezama kwako we, fukizo lako sina mwinginewe.
Siti and the Band mnafanya kazi nzuri sana kusema kweli, yani mnafanya kwamba watu wawe wanatamani kuwaona na kuwatembelea kwenye zile sehemu zenu ambazo mnakuwa mna perform. Kitu gani kingine? Tuanze na Neema kwanza. Neema, umetulia muda mrefu tu, unatamani kumwambia nini mtazamaji?
Just wa share and wafungue, yani I mean wa search Siti and the Band on YouTube, zipo kwenye platform zote, and we need their support kwa sababu kwenye hii music ambayo sisi tunapiga kwa hapa Tanzania, I think ni watu wachache sana ambao wanapiga music ya aina hii. Kwa hiyo tunataka support yao, wa share, wa comment, hivyo.
Kwa hapa Tanzania mnapigaga na Ulaya pia?
Sana.
Aha, kwa hiyo mkienda kule mnaimbia pia Nimezama au kule Kiswahili hivi hivi ama mna za lugha nyingine?
Kiswahili.
Aha, sasa mbona hiyo hamkuniambia? Ningeweza kuwahoji habari za kule safarini. Tunarudi kwako Amina. Siti, mama.
Naam.
Mnaenda kumbe hadi nje ya nchi. Mapokezi kule yanakuwaje? Na unatamani kuambia nini watazamaji wa ITV?
Nashukuru kwa nje tunafanya vizuri. Wenzetu wanathamini sana ukienda na kitu kizuri kutokea kwenu, cha kwenu. Na ndio sababu mojawapo tukaona kwamba ili kupeleka mziki wa Tanzania mbele, kumbe tupende cha kwetu kwa sababu nje ndo wanachokifurahia. Kwa hiyo nataka kuambia fans wa Tanzania, hata serikali kwamba ili kupeleka mziki huu mbele ni lazima tupende cha kwetu. Tufanye tutakavyofanya kwa sababu ndio identity yetu. Maana kwa hiyo kama Siti and the Band watufuatilie waone kitu utofauti tuliokuwa nao, na tunaomba support yao si tu kwa sababu ya Siti and the Band, lakini kwa sababu ya kupeleka mziki wa Tanzania to the picking point ya internationally.
Ningependa kuambia watazamaji wote wa Art and Lifestyle, this is Siti and the Band all the way from Zanzibar.
Tumewaletea hii inaitwa, siwezi kusema mapinduzi, lakini niseme tumewaletea kitu chenu. This is Tanzanian sound and it have to be supported by you. Natakiwa tusupport kwa namna moja au nyingine kupeleka mziki wetu, kitu chetu, culture yetu, sound yetu duniani. Kwa hiyo bila support yako wewe hatuwezi kufika mahali yoyote. Kwa hiyo subscribe, tufuatilie kwenye mitandao yetu yoyote ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter, kote huko tupo with SITI City ya Kiswahili kabisa, City ya City Binti Sadi, so ya City ya mji, City SITI and the band.
With SITI.
Tupo kwenye platform zote, Boomplay, Spotify, Amazon. Utaenda utapata album zetu, nyimbo zetu kule. Na nyimbo yetu mpya Subira ipo on air right now. Go and subscribe and enjoy good music.
Mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa sababu umekuwa pamoja, tukirindima pamoja sote tukifurahi hapa na Siti and the Band. Nakushukuru sana kwa sababu hukutuacha. Mimi naitwa Neema Kibanda. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi chetu kizuri hiki cha Art and Lifestyle. Kwa sasa nakutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV Super Brand, lakini nakuacha na bonge la mziki.
Ashiki baya ubaya ubaya sana. Ashiki baya ubaya ubaya sana. Oh, oh, ah. Ashiki baya ubaya ubaya sana. Ashiki baya ubaya ubaya sana. Oh, oh, ah. Tamu ya sukari umenipa wewe, umenipa nyingi kusudi nilewe. Tamu ya shirika na pesa nitoe baya, tamu ya shirika na pesa nitoe baya. Oh, oh, ah, ashiki baya ubaya ubaya sana, ashiki baya ubaya ubaya sana. Oh, oh, ah. Cheusi chembamba chaniziza moyo, nimezama kwako wewe, fukizo lako sina mwinginewe. Nimezama kwako wewe, fukizo lako sina mwinginewe. Hey! Chozi la mahbuba malipo kwa Mungu Muumba, heri niseme ukweli kuliko kuliza mtima. Anayekupenda mpende, mwinge asiondoke. Anayekuenzi mtunze, machori wasimteke. Anayekupenda mpende, siumize mtima we, wazi mweleze aelewe ukweli wako we. Nimezama kwako we, fukizo lako sina mwinginewe. Nimezama kwako we, fukizo lako sina mwinginewe. Hey!
Miaka imepita, eh?
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.